Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi leo hii kwa kutujalia pumzi na kukutana tena siku ya leo. Leo nimeamua kuwaletea somo ambalo watu wengi waliliomba sana. Utamkuta mtu anaishi na mke wake lakini mke wake ni malaya kupindukia. Utamkuta mtu anaishi na mume wake lakini mume wake ni malaya wa kupindukia, hususan kwa vijana wale wanasema kwamba michepuko, yani wanadanga kishenzi. Sasa basi leo nimeamua kukuletea njia hii ambayo ni njia ngumu kidogo, lakini ni njia nzuri kwa kuifanya kwa wale ambao wanaijua kusoma. Sasa tuangalie leo njia hii ya kuifanya na njia hii ambayo ya kutaka kumfunga mtu. Kuna njia takribani mbili za kuzifanya. Ukihitaji kumfunga mwanamke au mwanaume, mke wako, yani asitamaniwe na mwanaume au mwanamke wa aina yeyote yule duniani isipokuwa ni wewe tu, basi fanya hivi. Inahitajika uchore tarasimu hii unayoiona hapa siku yoyote, saa yoyote ile ambayo wewe unataka kuifanya hii kazi, siku ambayo uliokuwa na muda. Baada ya kuichora, kwa chini yake utazungushia manuizi, yani utaandika manuizi yako ambayo utaandika labda mfano: enyi wafalume wa herufi hizi, naomba mumdhibiti fulani binti fulani au fulani bin fulani asitoke nje ya mapenzi yetu baina yangu mimi fulani bin fulani na yeye fulani bin fulani. Basi ukiandika hivyo, baada ya hapo sasa utaizika kwenye kizingiti cha mlango wenu. Utaizika kwenye kizingiti cha mlango wenu, getini, wapi, kokote ndani utaizika. Kwa hiyo kuamini kwamba kuanzia hapo huyo mpenzi wako, mume wako, mke wako, hawala yako, basi hatopata tena fursa ya kutoka nje ya mapenzi yenu mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowatenganisha. Kwa hiyo hii ni njia mzuri, lakini usisahau kwamba mwanafunzi wangu, napenda kukutaarifu kwamba somo la miliki pesa za majini kwa kutumia jini naQush nimeshalitoa. Somo hilo nimefanyaje? Nimelitoa. Miliki pesa za majini kwa kutumia jini naQush namba 2 limeshatoka. Episode 1 nimelitoa kwenye YouTube yangu hii namba 1. Episode 2 nenda kwenye YouTube yangu mpya ndo nimelitoa. Andika YouTube yako hapo, andika Babu Bidabida namba 2 Online TV. Utaiandika kama unavyoona hapo, Babu Bidabida namba 2 Online TV. Na kama huwezi basi shuka chini ya komenti hapo utakuta linki nimekuwekea kwenye description, pia utakuta linki ya YouTube hiyo ya somo hilo nimekuwekea, uende moja kwa moja kwenye hilo somo jipya ili ukasikilize muendelezo na maneno ya kumuita yule jini wako na masharti yake na miiko yake. Naam, kwa hiyo hakuna cha ziada tena huko, episode hiyo ndio final episode. Sawa, kwa hiyo utaiandika hiyo talasimu unayoiona hapo. Ukishaiandika hii talasimu, lakini katika kuandika utaiandika katika kitambaa hicho kilichokuwa kimeloa. Utaandika katika kitambaa kilicholoa. Ina maana hicho kitambaa utakilowesha maji, kiwe cheupe, cheusi, chekundu, blue, kijani, pink, whatever, right. Kwa hiyo utakiandika katika kitambaa kilicholoa kwa kutumia marker pen. Kama ukitumia kitambaa cheusi utatumia marker pen nyekundu, lakini kama ukitumia vitambaa vingine tofauti na rangi nyeusi basi utatumia marker pen aidha nyeusi au nyekundu. Kwa hiyo ukishamaliza kuandika talasimu hiyo, ukiandika na manuizi yako chini, baada ya hapo utaifusha kwa ubani sandarusi, utaifusha na huku ukiwa unaisomea surati Fatir, utaisomea surati Fatir aya ya 41 mara 21. Utaisomea surati Fatir aya ya 41 mara ngapi? Mara 21, huku ukiwa unatia manuizi yako kwa huyo mume wako au mke wako. Kwa hakika ndugu yangu, na kuapia kabisa huyo mtu uliyemkusudia hatotoka nje ya ndoa. Hata kama ukienda nchi za nje tofauti na mke wako, basi hatotoka tena. Naam, lakini pia kuna watu ambao Wanahitaji kwamba mwanamke fulani ambaye kuna mwanamke wanamtaka sana, tena wanampenda sana, au mwanaume wanampenda sana, lakini mwanaume yule kigeugeu bwana, kwanza anataka kuoa mwanamke mwingine tofauti na yeye, au mwanamke anataka kuolewa na mwanaume mwingine tofauti na wewe uliyemkusudia, wakati wewe umempenda ile kisawa sawa. Kwa hiyo utafanya vipi? Njia rahisi sana, tumia njia hii hii na talasimu hili hili, jinsi ya kumfunga mwanamke ambaye unahitajiwe kumuoa asiolewe na mwanaume wa aina yoyote tofauti na wewe umuoe. Lakini njia hii kweli uoe, maana usimfunge mtoto wa mtu tu ili mradi kutaka kufanya zina, afu mwisho wa siku umuache umtelekeze, basi ndugu hata wewe hautooa. Lakini pia nitafundisha kwenye episode 2 somo hili, talasimu hii hii, lakini utaiandika na kuipeleka sehemu fulani ambayo sehemu hiyo itakuwa ni mujarabu sana. Nitaielezea episode 2. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani hapa round about msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Wewe mfanyabiashara njoo ununue dawa kwetu. Wewe unahitaji vitabu njoo ununue vitabu kwangu pia, na vitabu vingi sana na nimevitoa, kitabu cha Mwakuyonga na vitabu vingine vingi. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.